Vita huku hii kazi. Usishangae red carpet ikakuta. Dada unanipa kwa mbwembe, nimeoa mimi. Vipi unataka kujiweka? Aliyasema Master J hii ngumu, nimeamini. Hamisi Mwinjuma. Ah, Mungu we. Nichekeni kama mazuri, kuna vitu fulani vinaingia muone afu vielewelewi. Sasa najiuliza, tupige tupasue nazi au chuma cha Tanga hiki. Ah, asante sana, niko hapa mbele yenu. Jamani, tuwe serious kidogo, tuwe serious. Kuna mambo mengi ya kufanya kiserikali na mimi. Niko mbele yenu kumtambulisha mwimbaji bora wa kike wa muziki wa dansi wa mwaka. Jamani, mimi napenda muziki, napenda dansi. Sasa
Na huyu mtu kama movie mwanangu anafuata nini? Ah.
sidhani kama mtu nitampokea kizembezembe, nampokea kiuzito.
Huyo mtu kama kwenye movie unajua ukia cinema.
Mwimbaji bora wa kike wa muziki wa dansi wa mwaka, huyu si mwingine hapa sasa, si mwingine ni Luiza Mbutu.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, rafiki yangu Tale, ulivyojitambulisha ulisahau kusema Dr. Tale. Dr. Tale nakuona. Na waheshimiwa wengine ambao wako hapa, itifaki imezingatiwa. Mimi naelewa mambo ya production, kwa hiyo sitaki kuongea sana. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ni mgeni kwenye hii industry sasa hivi, mimi nimejawa na furaha nyingi sana kwa sababu mwanadada ambaye ameshinda tuzo mbili, Sarafina, anatokea BSS, tulimvumbua Mwanza. Kwa mimi nampongeza D-Fighter sana na naomba madifighter wengine watokee, watupokee kijiti. Sisi tunaibua vipaji, tunahitaji madifighter, tunahitaji makina Babu Tale. Kwa hiyo I'm full of joy, I'm happy and I'm so proud of me. Yeah. Kwa hiyo moja nitangaze mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka, kategori ambayo naipenda sana. I'm so proud, I'm so happy. Mheshimiwa, nitakutafuta nikueleze kuhusu what I'm doing. Maybe one day I'll stand here receiving my flowers.
Mwanamuziki bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka ni ZUCHU.
Once again, ZUCHU.
Dr. Alhaj Tale Tale.
Mheshimiwa Waziri, una bahati nzuri na mtihani, naibu waziri wako ananionea sana, anasema napenda vyeo, nimekuwa dokta, sasa hivi ni alhaji. Kwa niaba ya familia ya Wasafi tunaendelea tena kuipongeza wizara na pia tunaipongeza BASATA kwa ujumla. Lakini pia kikubwa tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hii alama aliyoiweka ni kubwa sana. Lakini niwasemee upcoming managers ambao na wao mimi nimewawekea alama. Mheshimiwa Waziri, yule manager aliyeshinda tuzo hapa alirudia lile neno mara nne la mkopo. Wakopesheni madogo, wakopesheni madogo. Si wengine tunafanya biashara ya mziki, of course, yani mchele upo, lakini hawa wanaokuja wanatakiwa wapate msingi. Wakopesheni madogo. Mama Samia ametuletea pesa, mameneja hawana pesa, lakini sasa sijui utaratibu mnawapa tu wasanii peke yao. Mameneja ni sehemu ya wasanii. Mimi nimekuja kukopa milioni 400, nimeambiwa siwezi kupewa. Katibu mkuu, naomba na mimi niwe mwingoni. Asante.
All right.
Asante sana mheshimiwa. DJ, asante. Tuelekea katika category nyingine ya best
MBOSSO, Dully Sykes, Marioo na Ali Kiba.
That's a very tough category right there. Na kuja kutoa tuzo hii ni mwenyekiti wa sorry, ni mkurugenzi wa vipindi Clouds Media, Sebastian Maganga. Karibu sana Sebastian.
Ni taadhima kubwa sana kuja hapa kwa mara nyingine tena
Harmonize ba. Harmonize.
kwa shughuli ya kumtangaza mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava. Naamini sote tuko tayari eh? Basi Tanzania na dunia nzima ifahamu kwamba mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava mwaka 2022 ni MBOSSO.
Congratulations MBOSSO. Tuzo hii pia itachukuliwa na mwakilishi ambaye ni Mheshimiwa Babu Tale Alhaj Dr. the Manager. Sasa mheshimiwa hapa.
Mheshimiwa, leo
Sina cha kusema, lakini napenda niseme MBOSSO Khan, mwanamuziki ambaye anatokea familia ya Wasafi, alianzia kwenye mikononi mwa Mkubwa Fella kutokea Yamoto Band. Hakuna asiyejua ndio mwanamuziki bora anayeimba Bongo Flava ya ukweli. Mheshimiwa Waziri, MBOSSO ndio mwanamuziki anayeongoza kutangaza utalii wa ndani. Kwa hiyo leo hii amekuwa na tuzo ya mwanamuziki bora na mimi namwakilisha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Babu Tale. Tuende katika category nyingine ambayo ni Best Bongo Flava Song of the Year, and here are the nominees.
Hello.
Hata kama mnyalo nasikika kwenye CD, hata kama mnyalo naonekana kwenye TV, hata kama mnyalo.
Nimetokea Iringa. Albamu yangu ya kwanza nimetoa mwaka 96 na sasa naenda kuproduce album ya sita, lakini sijawahi kupata tuzo hata moja. Lakini Dr. Mapana alisema kutoa ni moyo, ndio maana akanipa chance hii niweze kutoa hata tuzo moja. Amesema kupokea ni uchoyo, ndio maana nimeamua kutoa tuzo hata hii. Mheshimiwa Waziri, tumetoka wote Iringa, najua gereji yenu ya Chana Garage naifahamu. Yeah. Na niko hapa kuwakilisha tuzo hii. Naomba nifungulie leo, mikono inauma. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa.